Polisi katika eneo la Dagoretti hapa Nairobi wanachunguza kisa cha mmoja wao aliyemuua mkewe pamoja na watu wengine watano kwa kuwapiga risasi kisha akajiua yeye mwenyewe usiku wa kuamkia leo. Watu wengine wawili waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu. Wakazi wa eneo hilo wameandamana wakilaumu idara ya polisi kwa utepetevu.
Jana walikuwa wametoka kazi na kuna kijana mmoja leo alikuwa anafaa kwenda job, amkie kazi, akashutiwa jana innocently. Watu wa saba wameuliwa. Mimi naomba kama youth, serikali tusaidie na vijana wenye wako kwa hospitali wasaidiwe na wazazi wao vijana wasaidiwe. Hiyo ndo tunaomba, na tumekataa kuuliwa. Huku ni Mountain View World na tunataka serikali ichukue hatua. We have refused for innocent blood.
Kwa kwangu kwa nyumba nilipigiwa na chairman simu. Nilipigiwa na chairman simu akaniambia endo angalie nini nafanyika Gishagi. Mimi kutoka hivi nikikunywa mafuta tosha nikapatana mwili ya kwanza Viongo Road. Hai nikakuja tena kidogo kidogo tena nikapatana mwili ingine. Teremka hapa St. Joseph na nikapatana marafiki wangu tukasimama, nikaongea nao, ndio tukaongea tukaita maaskari, wakachukua mwili lakini hawakutusaidia kitu yote. Hawakurudi baadaye kuandikisha kitu yote.
Sasa naona mmeandamana, mnataka nini?
Maandamano ni serikali ifanye haki na ukweli.